Kama ilivyo kwa mtu wa nje anahitaji chakula cha mwili ili aweze kukua na kuishi, vivyo hivyo kwa mtu wa ndani anahitaji chakula cha kiroho ili aweze kukua na kunawiri. Karibu tupate mkate wa asubuhi. Huu ni mkate wa asubuhi.
Neno litasimama, hilo neno litasimama, neno la Bwana.
Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa msikilizaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni asubuhi nyingine tena ambayo Bwana ametupa tuishangilie na kuifurahia. Karibu katika mkate wa asubuhi ukiletwa kwako nami ndugu yako mwinjilisti Imani Oscar Katana, na tumshukuru Mungu. Twakubariki Baba yetu wa mbinguni, Mungu unayetujua, unayetufahamu, unayetupenda. Ninakubariki kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu ambaye ananisikiliza muda na wakati kama huu. Ninakushukuru kwa kuwa Bwana unamfahamu na unamjua. Bwana, unajua maisha yake, unajua namna anavyokutumikia, unajua kuingia kwake na kutoka kwake. Nami katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asubuhi ya leo ninamkabidhi mikononi mwako Bwana. Ninasihi ile damu yako ya thamani, damu yako yenye uweza Bwana, ikapate kumgusa mtu huyu na kumsaidia asubuhi ya leo. Bwana wa viumbe vyote, ufanye kitu kipya katika maisha yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninamkabidhi mikononi mwako Bwana, naomba uhusike na maisha yake kwa jina takatifu la Yesu Kristo, naomba nikiamini, amen. Ndugu yangu mpendwa, ujumbe wetu asubuhi ya leo tunaupata katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 7. Petro wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 7. Imeandikwa, lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano husitiri wingi wa dhambi. Ndugu yangu mpendwa unayenisikiliza, neno hili limeandikwa na Petro, na huu waraka tofauti na nyaraka zingine, ameandika huu waraka kwa watu wote. Anasema mwisho wa mambo yote umekaribia, mwisho wa kila kitu unakaribia, mwisho wa kila jambo unakaribia, mwisho wa biashara nzuri unakaribia, mwisho wa kuoa na kuoana unakaribia. Anasema unakaribia. Ndugu yangu mpendwa, hizi ni nyakati za mwisho, ni nyakati za hatari, ni wakati ambao Yesu yu karibu kurudi, na kama Bwana akikawia, wewe kama mwanadamu uko duniani kwa muda mfupi, maisha yako ni kama kivuli, maisha yako ni kama umande, maisha yako ni kama maua, huchanua na kunyauka. Ndipo neno hili la kujia asubuhi ya leo linasema mwisho wa mambo yote umekaribia. Pamoja na biashara yako kuchanganya, lakini lazima ujue ya kwa mwisho wa mambo yote umekaribia. Pamoja na tabu ulio nayo kwenye ndoa, ujue mwisho wa mambo yote umekaribia. Neno linasema kwa sababu mwisho wa mambo yote umekaribia, neno linatuambia basi iweni na akili, iweni na akili, mkeshe katika sala. Ndugu yangu mpendwa, mwisho huu unapokuwa umekaribia, mwisho huu unaweza kuja kwa aina mbili. Aina ya kwanza ni wewe kuondoka duniani saa tusiyoizania. Tunaweza kupanga mipango mingi ya miaka mingi inayokuja, tunaweza kujiandaa kwa mambo mengi, ni jambo zuri, lakini nataka nikwambie waliolala, Mauti walikuwa na mipango kama tulionayo, waliotangulia walikuwa na mipango kama unayoipanga wewe, lakini siku wasioidhani ikawa ndio siku ya kuondoka kwao duniani. Wakaaga dunia, watu wakafanya maombolezo, watu wakalia, wakaomboleza, lakini hawakurudi tena, maana mwisho wa mambo yote ulikuwa umewafikia. Mimi na wewe hatujui ni lini, lakini jambo la muhimu ni kwamba tunapaswa kuwa na akili. Asubuhi ya leo, mpendwa wangu, unapaswa kuwa na akili, usijisahau. Biblia inasema mwisho wa mambo yote umekaribia, mwisho wa mambo yote umekaribia. Iweni na akili, mkeshe katika sala. Huu sio wakati wa kujisahau. Huu sio wakati wa kujiona umefika. Huu sio wakati wa kulandalanda. Huu ni wakati wa kukesha katika sala. Ni wakati wa kuingia makanisani na kulitia jina la Bwana. Ni wakati wa kuacha njia mbaya na kukimbilia kwa Bwana. Ni wakati wa kutubu dhambi zako kwa kumaanisha kuziacha. Nimetumwa na Bwana nikwambie ya kwamba mwisho wa mambo yote umekaribia. Dalili zote zimekwisha kutimia. Mambo yote yaliyotabiriwa yamekwisha kuonekana. Na wewe mpendwa msikilizaji, umekiri ya kwamba mwisho umefika, dunia imefika mwisho. Mabadiliko ya tabia ya nchi tunayaona, jinsi ambavyo bahari inazidi, ukuta inavuka, inakwenda inasababisha mafuriko katika miji na vijiji. Watu wanauana kwa vita, watu wanakimbia, wanaishi maisha ya mateso, watu wanauana wenyewe, mawasi yameongezeka, maarifa yamezidi, watu wamebobea kwa kuangalia maarifa, wamesahau muumba wao. Tamaa ya kupenda pesa imetawala, watu wanapenda pesa kuliko Mungu. Lakini sikia asubuhi ya leo ya kwamba Bwana anakuja tena, ya kwamba Yesu anarudi upesi. Biblia inasema mwisho wa mambo yote umekaribia, basi weni na akili mukeshe katika sala. Ndugu yangu mpendwa, umejisahau, umekuwa mtu wa kawaida, uko bize kutafuta pesa. Pesa haziwezi kukusaidia, pesa utaziacha. Lakini asubuhi ya leo neno linasema mwisho wa mambo yote umekaribia. Unajiandaa kwenda kazini, lakini haujui kama utarudi. Unajiandaa kwenda kwenye shughuli, haujui nini kitakachotokea. Yamefichwa machoni pako, yamefichwa machoni pako. Mimi nimetumwa na Bwana nikwambie, usijisahau ukaona duniani umefika. Haujafika bado. Mwisho wa mambo yote umekaribia. Iweni na akili, mkeshe katika sala. Huu ni wakati wa kukesha katika sala. Huu ni wakati wa kumlingana Bwana. Ewe kijana, ewe baba, ewe mtumishi wa Mungu, sio wakati wa kujichanganya, sio wakati wa kutumikia Mungu na kutumikia anasa, sio wakati wa kumwimbia Bwana na kuimba nyimbo za dunia, sio wakati wa kumtumikia Mungu huku ukiiga staili za dunia. Huu ni wakati wa kukesha katika sala. Iweni na akili, mkeshe katika sala. Iwe na akili mpendwa unanisikiliza, ukeshe katika sala, maana mwisho wa mambo yote umekaribia. Mwisho wa kila mwenye mwili umekaribia. Ni wakati wa kumlingana Bwana, ni wakati wa kumgeukia yeye aliyekuumba, ili mwisho wa mambo yote unapokujia ukaishi na Bwana milele. Na tumshukuru Mungu. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu wa neno lako, ya kwamba unakuja wala hutakawia, unakuja upesi Mwokozi. Tutasahau mambo ya dunia hii. Jehova Shama, Husika na maisha ya msikilizaji wangu huyu, umbadilishe na kumfanya kutumikie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na mkabidhi mikononi mwako Bwana, ya kwamba utamgeuza na kufanya kutumikie wewe, ili mwisho wa mambo yote uliokaribia akawepo katika siku ile kukulaki na kuishi pamoja na wewe milele, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Mpendwa msikilizaji, ikiwa ujumbe huu umeusikia na unafahamu ya kwamba bado maisha yako hujatengeneza na Bwana, ya kwamba leo akirudi Kristo, ya kwamba hauna uhakika na maisha yako, nipigie kwa 0752 35 21 16, 0752 35 21 16. Mungu wa mbinguni akubariki na siku ya leo iwe njema kwako. Amen.